Moja kati ya ripoti ambazo tulizitoa tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 tulizungumzia kuhusiana na dalili za kutokea kwa mapigano kati ya Korea ya Kaskazini pamoja na Korea ya Kusini, ambapo lilikuwa ni tamko lililotolewa na kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un, ambapo aliviamuru vikosi vya taifa hilo vikae standby sana wakati wowote, kwani wanaweza kufanya mashambulizi kule Korea ya Kusini. Sasa taarifa rasmi ni kwamba Korea ya Kaskazini leo imeshambulia Korea ya Kusini kwa mabomu na kuharibu barabara ambazo zinafanya kazi kuelekea pale Korea ya Kusini. Jeshi la Korea Kaskazini awali lilitangaza kwamba litakata mawasiliano kati ya sehemu hizo mbili za rasi kutokana na madai kwamba Seoul ilirusha ndege zisizokuwa na rubani juu ya mji mkuu kwa maana ya Pyongyang. Mtazamaji wa Yuhoma Media Clue, leo Korea Kaskazini imepiga mabomu sehemu za barabara zinazofanya kazi kuelekea Korea ya Kusini na hivyo kuondoa mawasiliano kati ya nchi hizo mbili. Hii ikithibitishwa na taarifa kutoka makao makuu ya jeshi la Korea Kusini kwa maana ya pale mjini Seoul. Mabomu yalilipuliwa kwenye upande wa kaskazini mwa mpaka jana Jumatatu, kama ilivyonukuliwa katika taarifa ambayo imetolewa na baraza la pamoja la wakuu wa majeshi la Korea ya Kusini JCS kupitia shirika la habari la Yonhap. Taarifa zinasema Korea Kaskazini imepiga mabomu sehemu za barabara ya pale Gyeongui pamoja na Donghae kaskazini mwa mpaka wa kijeshi kwa maana ya Military Demarcation Line majira ya saa 6 za mchana. Barabara hizo hazikuwa zikitumika tangu mwezi Agasti na milipuko hiyo haijasababisha uharibifu mkubwa upande wa Seoul, ambapo baraza la JCS limesema. Hata hivyo, Korea ya Kusini imeongeza ufuatiliaji na utayari baada ya matukio haya mabaya, na inaonekana kwamba hawa jamaa wa Kusini walikuwa wamesinzia na sasa wameamshwa kutoka usingizini. Hatua hiyo ya Korea Kaskazini inakuja kama majibu kwa madai kwamba Seoul ilirusha hizo ndege ambazo hazina rubani juu ya mji mkuu wake Pyongyang, na Korea Kaskazini inadai Ijumaa kwamba Korea Kusini ilikuwa imetuma ndege zisizo na rubani ambazo zilikuwa zinatupa vipeperushi vya propaganda juu ya Pyongyang mara tatu kwa mwezi huu. Siku ya Jumatatu, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alikemea ndege hizo za droni akisema ni uchokozi mzito na unaonesha uadui na kuagiza hatua za haraka za kijeshi zichukuliwe. Seoul haijathibitisha wala kukanusha ndege hizo za droni, lakini imeonya kwamba Pyongyang itashuhudia mwisho wa utawala wake ikiwa itawadhuru uraia wa pale Korea ya Kusini. Pyongyang pia imekasirishwa na mazoezi ya kijeshi pamoja Marekani na Korea Kusini yaliyofanyika wiki chache zilizopita, ambayo Wizara ya Mambo ya Nje ya Korea Kaskazini ilieleza kama mazoezi ya kivita ya uchokozi kwa ajili ya uvamizi. Jeshi la watu wa Korea Kaskazini KPA limeamua kuimarisha upande wake wa mpaka kwa silaha na vikosi vya jeshi, mizinga ardhini pamoja na kuweka vizuizi, lakini pia waliahidi tangu wiki iliyopita kwamba watakata kabisa barabara na reli ambazo zinaunganisha mataifa hayo. Korea hizo mbili kwa kiufundi zimekuwa katika vita baada ya mgogoro wa tangu mwaka 1950 hadi 53 kumalizika kwa makubaliano ya kusitisha mapigano bila kusababisha athari zozote zile, na waliingia mkataba wa amani. Nchi hizo jirani ziliona kupungua kwa mvutano kwa muda mfupi chini ya rais wa zamani wa Korea Kusini Moon Jae-in, hali iliyomalizika baada ya Yoon Suk Yeol kuchaguliwa kuwa rais mnamo mwaka 2022, ambapo mwaka jana Pyongyang ilirekebisha hadhi ya Korea Kusini kama nchi adui. Mtazamaji wa Yuhoma Media, kumbuka Korea Kaskazini inaakisiwa kuwa na zaidi ya mizinga 10,000 iliyowekwa kwenye mpaka wake wa kusini, ambapo 6,000 inaweza kufikia miji mikubwa kama ya Korea Kusini, kulingana na ripoti ambazo zimetolewa na kampuni ya Rand Corporation na Think Tank ambayo inafadhiliwa na jeshi la Marekani. Ikiwa vita rasmi vitaanza kati ya Korea hizi mbili, watu zaidi ya 205,000 wanaweza kuuawa katika majiji ya Seoul, Incheon, Gimpo pamoja na miji mingine ya Korea Kusini ndani ya saa moja. Kwa hii ni kwa mujibu wa ripoti ambayo imetolewa na Rand Corporation. Kwenye taarifa ambayo imetolewa na KCNA Jumapili, Kim Jong Un, dada kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Il, yeye alionya kwamba Pyongyang inaona kusambaza vipeperushi kutoka kusini kama uchochezi na uchokozi mzito wa kisiasa, lakini pia ni uvunjaji wa uhuru na amani. Waziri wa ulinzi wa Korea Kusini Kim Yong Hyun Awali alikataa kutuma ndege zisizokuwa na rubani katika anga ya Korea Kaskazini. Hata hivyo, maafisa wa jumuiya ya watendaji wa Korea Kusini walieleza kwamba hawana uwezo wa kuthibitisha ikiwa tuhuma za Korea Kaskazini ni za kweli au la. Mzozo wa ndege zisizo na rubani ulitokea chini ya mwezi mmoja baada ya Korea Kaskazini kutangaza kwamba walijaribu kombora jipya la Hwasong 11 lenye kichwa cha kawaida cha super large chenye uzito wa tani 4.5. Taarifa hii ilikuja ndani ya wiki chache baada ya Marekani na Korea Kusini kumaliza mazoezi makubwa ya kijeshi katika eneo hilo. Ingawa Washington na Seoul walielezea mazoezi hayo kama ya kujihami, Wizara ya Mambo ya Nje ya Korea ilizungumza juu ya jambo hilo wakisema swala hili ni swala ambalo kamwe haliwezi kuvumilika. Mtazamaji wa Yuhoma Media Crew, kimsingi ni kwamba Korea Kaskazini pamoja na Korea ya Kusini ni moja kati ya mataifa ambayo yalikuwa na uhusiano wa karibu sana wa kihistoria miaka na miaka, lakini baadaye yakatokea kutengana kwa Korea Kaskazini na Kusini ambayo ulikuwa ni mchanganyiko wa historia ya ukoloni, vita kuu ya pili ya dunia pamoja na vita baridi. Sasa kulitokea, kama anavyokuambia, kulitokea haya masuala ya kikoloni ambapo tunafahamu ule ukoloni wa Kijapani mwaka 1910 hadi mwaka 1945 ambapo Korea ilitawaliwa na Japani kuanzia hiyo mwaka 1910 hadi 45. Sasa utawala wa Kijapani ulikuwa ni utawala wa kiimla ambao ulikuwa na madhumuni ya kukandamiza utamaduni wa Kikorea na kutumia rasilimali za nchi hiyo kwa manufaa ya watu wa Japan. Sasa wakati wa vita kuu ya pili ya dunia ilipokaribia kumalizika mwaka 1945, washirika wa Magharibi na Umoja wa Kisoviet walikubaliana kwamba Japani lazima ishindwe na ukoloni wake ukomeshwe katika maeneo hayo. Hii ilisababisha Korea kuwa eneo la kimkakati ambalo lilikuwa lipo chini ya mvutano wa madola makubwa, kwa maana ya dola ambayo ipo upande wa Ulaya ya Magharibi, hapa tunataja mataifa kama Marekani, na dola ambayo ilikuwa hapo upande wa Soviet, kwa maana ya hiyo Ulaya ya Mashariki, hapa tunahitaja taifa kama la Urusi. Sasa baadaye ulikuja kutokea mgawanyiko, kwa maana ya baada ya vita ya pili ya dunia mwaka 1945, ilipofika mwezi Agasti mwaka 1945, Marekani na Umoja wa Kisoviet walikubaliana kugawa Korea kuwa katika maeneo mawili ya utawala wa kijeshi, kwa maana ya upande wa Soviet Union ambao walichukua eneo la kaskazini mwa mstari kwa wale ambao mmesoma sana masuala ya geography, nafikiri kuna kitu kinaitwa latitude pamoja na longitude. Kwa hiyo waligawana Korea Kaskazini pamoja na Korea Kusini. Kwa hiyo Urusi wao wakachukua Korea Kaskazini kwa maana ya Soviet, halafu Marekani wao wakachukua lile eneo la Korea ya Kusini. Kwa hiyo mgawanyiko huu ulikuwa unalenga kufanya nini? Kwanza ulikuwa unalenga kurejesha uhuru wa Korea baada ya ukoloni wa Kijapani. Hata hivyo baadaye kukaja kukatokea sasa uhasama kati ya mataifa mawili, kwa maana ya hizi dola mbili ambazo zina nguvu, kwa maana ya Marekani, lakini pia ile ambayo ilikuwa ni Umoja wa Kisoviet. Lakini pia sababu nyingine ya Korea Kaskazini pamoja na Korea Kusini kuwa katika mgogoro huo ni mivutano ya Marekani sasa na Umoja wa Kisoviet, kwa sababu ililazimika sasa kuanza ile vita baridi ambayo ilianza mwaka 1948, ambapo ilikuwa sasa ni vita baridi inayotokana na kuzaliwa kwa Korea mbili. Kwa maana sasa Korea Kaskazini chini ya uongozi wa Kim Il-sung ikiungwa mkono na Umoja wa Kisoviet, na Korea ya Kusini ambayo ilikuwa chini ya uongozi wa Syngman Rhee ikiungwa mkono na Marekani. Kwa hiyo hapo sasa ndio varangati ndilo ambalo lilianza, na ndio baadaye sasa miaka miwili baadaye mwaka 1950 mpaka mwaka 1953 Korea Kaskazini ikiungwa mkono na Soviet Union na China waliivamia Korea Kusini kwa lengo la kuunganisha nchi hiyo chini ya serikali moja ya kikomunisti. So mnaweza mkaona namna ambavyo mgogoro sasa ulianza. Vita hivyo vilihusisha pia Marekani na Umoja wa Mataifa wakiunga mkono Korea Kusini. Mnakumbuka kwenye zile makala au ripoti zetu asubuhi nilikwambia ukiona kuna mgogoro wowote ule duniani lazima Marekani amehusika kwa 100%. Na ndio maana mnaona hata upande huo ni kwamba lengo la Soviet pamoja na Marekani ilikuwa ni kuneutralize situation ambayo ilikuwa inaendelea katika maeneo hayo, lakini mwisho wa siku Marekani akishirikiana na huyu Korea Kusini kwa sababu ya tamaa zao wakajikuta wanaanza kuleta shida kubwa sana. Na Marekani kimsingi ni kweli imekuwa na mchango mkubwa sana kwenye mgogoro wa kaskazini na kusini kwa miongo kadhaa tangu vita kuu ya pili ya dunia, na uhusiano wa Marekani na mataifa hayo mawili umeathiri kabisa mwelekeo wa kisiasa, kijeshi na kiuchumi katika hiyo rasi ya Korea na maeneo mengine. Sasa ukiangalia pia Baadaye yalikuja kutokea mapigano mengine ambayo nimekuambia, kuna yale ambayo yalitokea mwaka 50 mpaka 53, kuna machafuko mengine yalitokea hapo katikati, lakini Marekani wenyewe wamekuwa wakiendelea kuweka maelfu ya wanajeshi kule Korea ya Kusini kama sehemu ya makubaliano ya usalama wa pamoja, na kikosi hiki hadi leo bado kipo, yani kikosi cha Marekani ni sehemu ya vikosi vya Korea ya Kusini ambavyo mpaka leo hii vinaendelea kupambana kule na Korea Kaskazini. Na Marekani amekuwa akisaidia hiyo Korea ya Kusini kupitia misaada ya kiuchumi, ushirikiano wa kibiashara, maana Korea ya Kusini kimsingi rasilimali zake sio nyingi sana kama zilivyokuwa zile za Korea Kaskazini. Kwa hiyo Marekani analazimika kuisaidia Korea Kusini kuimarisha kiuchumi, lakini pia baadaye sasa walilazimika kubadilisha hata baadhi ya sheria ambazo zimekuwa ni sheria ambazo ni za kukinzana kati ya mataifa hayo. Lakini pia kuna changamoto ambayo sasa hivi ndio tunayoiona ambayo imesababishwa na hao wa Marekani. Ndio maana nimekuambia hawa jamaa ni watu ambao wao surviving yao inatokana na migogoro. Tangu mwaka 2000 hadi sasa hivi tunapozungumza, kumekuwa na hizi tambo za mashambuliano ya nyuklia pamoja na mambo mengine. Mpango wa nyuklia wa Korea ya Kaskazini umekuwa ni moja kati ya changamoto kubwa sana za sera za Marekani huko Asia, na Washington imekuwa ikiendesha juhudi mbalimbali za kimataifa kupitia Umoja wa Mataifa kuweka vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Pyongyang, kwa maana ya ile Korea ya Kaskazini. Na kumekuwa na mazungumzo ambayo ni mazungumzo yasiyokoma yanahusisha mataifa mbalimbali. Kuna mazungumzo ya pande sita. Kuna mazungumzo ambayo yanahusisha Korea Kaskazini yenyewe, Korea ya Kusini, Marekani, China, Japan pamoja na Urusi. Ukiangalia katika historia ni kwamba mataifa haya ambayo nimekutajia yote yamehusika moja kwa moja kwenye kuusogeza huu mgogoro, kwa maana ya unapoitaja Korea Kaskazini pamoja na Korea Kusini, wao ndio ambao wana shida. Unapoitaja Marekani ni mpambe wa Korea Kusini. Unapoitaja China ni mpambe wa Korea Kaskazini. Unapoitaja Japani, Japani ndio ambayo ilisababisha wakawa, kwa sababu hii Korea ilikuwa ni koloni la Mjapani, na wao ndio ambao walisababisha kutokea kwa hizo sintofahamu. Urusi ndio huyo ni rafiki yake wa karibu kabisa na Korea Kaskazini. Sasa hayo mazungumzo ya pande sita yalizinduliwa tangu mwaka 2009, lakini huwezi amini mpaka leo hii limekuwa ni ngoma nagwa. Tuliona rais wa Marekani aliyepita Bwana Donald Trump alijaribu njia za kidiplomasia kukutana na Kim Jong Un mara tatu kati ya 2018 na 2019, lakini juhudi hizo hazikufanikisha hayo makubaliano. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto nyingi sana, hasa changamoto za kidiplomasia kati ya Korea Kaskazini pamoja na Korea Kusini. Lakini I can assure, kama ikitokea leo Marekani akasema mimi sitadili tena na hiyo Korea ya Kusini, basi ujue kabisa huu mgogoro utakuwa umeisha kabisa, kwa sababu watakuwa na uwezo sasa Korea Kaskazini pamoja na Kusini as a family wakakaa pamoja, wakazungumza, wakaangalia tofauti zao ziko wapi, zimesababishwa na nini, na mwisho wa siku wakamaliza hiyo migogoro ambayo imekuwa ikiendelea. Kwa hiyo leo Korea Kaskazini kama ambavyo nimekuambia, sasa tunasubiri tupate majibu kwanza. Tunajua wataanza kulani wa Marekani, mataifa mbalimbali yatalani, lakini huu unaweza ukawa ni mwanzo wa mapigano makali kati ya Korea Kaskazini pamoja na Korea ya Kusini, ambapo kimsingi Korea Kusini wao maamuzi yao sio magumu sana kama ambavyo imekuwa ikifanya hiyo Korea ya Kaskazini kwa bwana Kim Jong Un.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.